Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, why Zari the Boss Lady amekuwa akifanya vile. Na kitu hiki hapa kinaonyesha kama vile kuna problem fulani hivi ambayo ipo kwa upande wa Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa naye. So bwana Zari the Boss Lady aliweza kushangaza sana watu kutokana na kitu ambacho yeye aliweza kukiposti, ambapo aliweza kuposti picha ya Tiffah akiwa ameshika paka mpaka mbwa yule pale, lakini pia na yeye Zari the Boss Lady akiwa ameshika mbwa, lakini maneno ambayo aliweza kutoa ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kitu gani ambacho amekuwa akimaanisha, kwa sababu aliweza kusema kwamba "I prayed for you", kwamba akimaanisha kwamba ninasali kwa ajili yako, lakini akaendelea kusema "I imagine us and yes, we are here now, my BBF". So ni kama vile huyu anamwombea Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo maybe vitu vingi vimekuwa vikimkumba sana Diamond Platnumz kutokana na situation ambayo ipo yeye na Zari the Boss Lady, na tunajua sasa hivi Zari ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa na mtu wake, so inaweza ikawa ikimpa tabu sana Diamond Platnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady akaamua kusema vitu kama hivyo hapo. So lazima ujue kabisa Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao huwa asingeweza kukaa na kitu moyoni, bali angeweza kuongea ule ukweli ambao angeona kabisa unamsumbua, lakini pia ungekuwa unampa tabu sana. Na Zari ndiyo maana akaamua kufunguka kile kitu ambacho anaona kabisa kitu hiki hapa anahisi kabisa kipo sawa na anaweza akacommunicate na fans, lakini pia mtu mwenyewe ambaye ameweza kumlenga pia akaweza kuona. So Zari aliendelea kusema "I just love how you always pull up my back zips", afu akaendelea kumtagi Tiffah, Princess Tiffah. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta kinzani nyingi sana, watu wengi wakiamini kabisa kwamba maybe Zari the Boss Lady kwa sasa hivi amekuwa na mafumbo na amekuwa hataki kumtagi mtu yoyote, kwa sababu Zari ni kama vile yupo katika mahusiano na mtu mwingine. Lakini zamani Zari alikuwa akitaka kumfesi mtu basi angeweza kumtagi kama isingekuwa live, lakini kwa sasa hivi tumeona kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawataji watu kabisa, na swala hili hapa bwana limeweza kuwa zito kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao kwa sasa hivi wamekuwa akishambuliwa sana na akiambiwa kabisa kwamba yeye umri umeshaenda. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho yeye cha msingi anachotakiwa kukifanya ni kuweza kutulia na watoto wake na kujua ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahendo na wala si kukurupuka kurupuka wala kufanya vitu ambavyo kama vile havina. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. So bwana Zari the Boss Lady ni moja kati ya binti ambaye anakuwa na huruma sana na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Zari pia ni mmoja kati ya watu ambaye Kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana mume wake kutoka maelezo, kwa sababu baada ya kuona kama vile Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimchanganya sana, basi amekuwa akionekana kabisa akideal na akionekana kabisa yupo katika penzi lake na hataki ugomvi wowote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimgeia respect kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana mambo yake na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumwingilia katika penzi ambalo ameamua kulizama. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaishiwi ku make headline kutokana na vile ambavyo tu yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake ile ya kifahari sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajulikani kuweza kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akijulikana. So bwana Zari anazidi kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake, na huyo ndo Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. So mtazamaji wangu, ni time yako sasa hiyo ya hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo clear, na kila mtu ataweza kuona yale maoni yako ambayo yatakuwa yanaendana na kile kitu ambacho hapa nimeweza kukujuza. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe kuna alama yako ya kengele, hakikisha tu kwamba unaitani on ili notification yako iweze kukufikia pale tu ambapo tutaweza kuposti video mpya.